Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Yaani mnaweza mkaniambia nini kinaendelea hapa?
Umenishangaza.
Yaani mume wangu afu mdogo wangu
Nahisi nilikuwa sahihi kufanya hichi ambacho ninakifanya.
nini? Nakusikia vizuri?
Yeah, moja kwa
Yaani uchafu mfanye nyie tena na mdogo wangu bila aibu, afu useme uko sahihi. Hivi kweli mume wangu?
kama uchafu ulianza kufanya wewe miezi 6 huko nyuma. Upo. Kwa hiyo hichi ninachokifanya mimi nahisi ni kitu ambacho kinapaswa kufanyika, na ulipaswa ukione na ukishuhudie.
Subiri kwanza.
Usiniambie nisubiri.
Mume wangu,
Usiniambie nisubiri na wala usiniite mume wako, kwa sababu hili jambo umelisababisha wewe na umetaka mimi niwe hivi ambavyo nimekuwa. Umelitaka na limeshakuwa. Kwa sababu mimi yani nikatunze na nilee ujauzito ambao sio wa kwangu.
mume wangu,
Kiroboto unatafuna moyo.
mume wangu, subiri kwanza. Mbona mimi sikuelewi? Mimba, mimi nakaa na wewe humu ndani, unawezaje kusema mimba sio ya kwako?
Unajua kiasi gani inaniuma? Unajua ni kiasi gani nitafuna kwenye moyo wangu? Na nimefanya hivi ili kusudi na wewe uone jinsi inavyokuwa. Uone ladha yake, ule moyo jinsi unavyokuwa. Hii aibu na hii fedheha kwenye familia nitapeleka wapi? Hawezi.
Afu wewe malaya.
Wewe. Funga mdomo wako. Malaya ni wewe, changudoa ni wewe, mshenzi ni wewe, shetani ni wewe. Sio huyu. Ana usahihi wa kufanya alichokifanya na mimi ndio nimemfanya afanye kile alichokifanya. Kwa hiyo kama kumlaumu, upasi kumlaumu.
Lakini wewe mume wangu,
Upasi mimi na upambane na mimi. Ingekuwa mimi mume wako halali, usingenifanyia upuzi ambao umeenda kuufanya.
lakini hata sikuelewi.
Chochote unasema unielewe, kwa sababu umenibebea kitu ambacho sio cha kwangu na ujauzito sio wa kwangu. Nimekwambia nina ushahidi na hichi kitu ambacho
Basi nionyeshe ushahidi, lakini sio unidhalilishe kwa kutembea na mdogo wangu tena ndani kwangu. Hivyo haunifanyii haki hata kidogo.
umekuwa Tomaso tukikuwa naye, si ndio? Hivi unakumbuka 2 weeks baada ya ndoa yetu?
Ilikuwa ni wiki 2 baada ya ndoa yetu. Nakumbuka alikuja dokta, ilikuwa ni mida ya usiku kama saa 3, na mimi mwenyewe nilikuwa najiandaa kwenda kulala, lakini dokta alikuja
Dokta.
Vipi?
Hey, service ndio.
Mambo vipi?
Poa kabisa hizi.
Joakim, habari za siku?
Njema sisi. Karibu karibu kiti.
Mambo yanakwenda? Nashukuru sana.
Mbona tumeamua kuja dakika hizi?
Nikamwambia ndugu yangu, majukumu ni mengi.
Nilikuwa hata najaribu kupiga simu yako sana.
Ni kweli, nimeona mizigo zako toka juzi, lakini hata muda wa kukutafuta ndugu yangu.
Nikasema wewe ni jamaa.
na alitamani hata nikuamshe aweze kutusikia, kunipa majibu tukiwa pamoja na wewe, lakini nilikuwa na huruma kwa sababu ulikuwa umechoka na unahitaji kulala, na Imani yangu nikijua asubuhi ninaweza nikakuelezea hali halisi ambayo niliambiwa na dokta, lakini nilijikuta navunjika moyo wa kuwa mwazi kwako kuambia hali halisi ya kwangu kutokana na hali ambayo wewe pia ulikuwa unanionyeshia mimi katika baadhi ya nyakati tukiwa nyumbani. Sikufurahika na majawabu alionipa dokta, lakini kiukweli dokta aliniambia kwamba yeah.
Good. Bwana Joakim, kwa ujumla huwezi kupata mtoto, huna uwezo wa kuzalisha tena.
Unakumbuka? Naomba uniambie huo ujauzito ni wa nani? Ukitaka nafsi yangu ikae sawa, nahitaji maelezo.
Upo sahihi mume wangu,
Sidhani kama ni sahihi kuniita mume.
tafadhali. Sawa, nakubali kuwa hii mimba sio ya kwako. Naomba unisamehe sana mume wangu.
Sidhani kama unapaswa kuniita mume. Naomba uniambie ujauzito ni wa nani?
Tafadhali nisamehe sana mume wangu.
Sidhani kama unapaswa kuwa mume wako. Unapaswa kuniita hivyo. Just niambie ni nani.
Ni ya
Niambie ni nani? Sihitaji zongonjera.
mimba
Ni kwa wimbo.
ni ya Ngosha.
Unasema eti ni ya nani?
Bosi, habari. Kuna mgeni wako hapo nje anakusubiri.
Fisi kajivalisha ngozi ya kondoo, anatazama kwa macho ya huruma, sauti ya busara na hekima pia, mikono mbele kama mtumwa alivalishwa.
Sasa bosi, mimi
Usiongee! Usiongee! Usiongee chochote. Maana wewe unataka kuchukua vitu ambavyo vimeshaandaliwa ndivyo utumie, si ndio?
Mume wangu tafadhali.
sijakuelewa.
Unanielewa kitu gani? Unasemaje na wewe? Okay. We.
Tafadhali mume wangu. Tafadhali mume wangu, naomba nisamehe.
Sikiliza. Sikiliza. Sentensi ni hii moja. Vinubi vyako havinisaidii kitu.
Hapana.
Ambataneni muondoke wote.
Hapana mume wangu, tafadhali nisamehe.
Usiongee chochote. Usiondoke. Ondoka kabla sijachafuka.
Mume wangu tafadhali.
Sifanye.
Tafadhali usifanye hivyo mume wangu.
Wewe. Tena nimeshakumbuka. Fadhili zako katika nyakati zote za maisha yangu. Vipi? Unafanya nini huko?
Nilikuwa nimeagiza dawa na zamani.
Mbona kama hujiamini?
Najiamini. Najiamini.
Afu umegeuka gym huko, si ndio?
Wapi?
Yaani sehemu ya mazoezi.
Koko, mshindaji.
Karibu.
Asante, nachoka sana.
Pole mume wangu.
Asante. Mbona naja? Huyu Ngosha anakuja kufanya nini?
Ngosha nilikuwa nimemwagiza kuna nguo yangu aliniletea.
Anaonekana mtiifu sana. Anatimiza wajibu wake ipasavyo. Nini? Msifie.
Sio kazi yake mume wangu, lakini nilimuomba.
Ni mtiifu, mkamilifu, ana busara.
Ndio.
Basi.
Sawa.
Naona Yesu na jasho pia. Sijui tukaoge wote.
Ana.
Ni mara mwisho tumeoga wote lini?
Oge tu mume wangu.
Twende wote bwana. Usioge peke yako. Twende bwana.
Sawa mume.
Na sifui nguo, uje univue. Ya. Kwa hivyo chelewe. Hey, njoo basi. Toka nikubembeleze bwana. Nakuja kwa. Hizi ruti nilizokuwa nakukuta nikirudi hapa mara nakukuta umetoka chumbani kwa mtu kabla sijachafukwa. Kabla sijachafukwa. Nyinyi wawili. Muondoke. Naongea kwa busara, naomba muondoke. Nikiongea tena nafanya vitendo. Nikiongea tena nafanya vitendo. Hey!
Lakini mume wangu,
Ukaendelee kula hivyo ambavyo vimeandaliwa huko huko. Sawa?
We, unikome. Siwezi kuwa na mwanaume ambaye hazalishi. Tena unikome na uniheshimu.